Shwa chini tena huku kwa Pacome Zouzoua. Pacome cheza vizuri sana ile, lakini kaa uzuri tena Yanga imefika. Imeweka kwenye njia sasa kwake Boka. Shedrack Isaka Boka anatumbukiza ndani huku. Piga chini ile, inatangulia Yanga. Ikiwachukua dakika 15 tu kwa maana ya robo saa. Alipiga ya kwanza ikakataa, akasema wakati huu hapana. Amemnyanyua rais pamoja na makamu wake kule juu. Wote wakisimama kwamba sawa sawa, hicho ndio ambacho walikuwa nakisubiri wana Yanga kwa muda mrefu. Kama mliweza kutoa zawadi ya Krismasi, kwa nini msitoe ya mwaka mpya? Na anayeanza kutoa zawadi kwa upande wa wachezaji ni Pacome Peodoh Zouzoua. Voli ya chini chini, voli usawa wa nyoka ile. Angefanya nini John Noble zaidi ya kuupa Kompany mpira kwa macho akausindikiza ukaenda kutikisa nyavu kule. Kiweka kwenye njia ndani kumtafuta Prince Mpumelelo Dube, kona chupu chupu, wawalete watu kati hapa. Stefan Aziz Ki kumbukiza ndani, narudishwa ndani na pasi kwa Yanga. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi ameita kati ile. Goli la pili kwa wananchi, goli la pili kwa wananchi. Thabit Maniamba kutoka Ruvuma anasema anaenda kati, jezi yako namba ngapi? Anamwambia 27. Jina sema nyumbani anaita Mudathiri. Ubini Yahya Abbas alirudisha ile. Clement Mzize piga mpira ndani kule, ukarudishwa na Dube, Mudathiri naye akaurudisha mpira wenyewe ndio huu kwa Aziz Ki, Dube akaurudisha, Mudathiri akaumalizia. Kwa engo hii tunapata vizuri zaidi. Na walikuwepo wawili, kipa pamoja na beki mmoja. Yule mwingine ambaye yuko kwenye nyavu hatumuhesabii. Kwa ni clear goal. Siaka akionyesha dakika 3 za kuongeza.
0. The fourth officials indicated 3 minutes of additional time to finalize the first half. Results up to now, Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Dickson Job. Yanga wanagusa lakini kwenda kwao bado wanagusa zaidi. Stefan Aziz Ki atawai, amewahi. Aziz Ki weka kwenye njia kwa Clement Mzize ndani ya boksi. Mzize anaingiza ndani kule, chuma cha tatu. Yule yule aliyeanza ndo anataka amalizie kipindi cha kwanza mwenyewe, kwamba alianzisha yeye mwendo, anataka kuumaliza ndani ya dakika 45 yeye mwenyewe. Pacome Peodoh Zouzoua angefanya nini? Maana ile alikuwa na tonge akapewa mlenda, hata usipolitafuna linateleza tu kwenye koo mwe. Zawadi zinazidi kuwa nyingi kwa wananchi za mwaka mpya. Mpira ulionekana kama una mwenyewe. Stefan Aziz Ki akamwona Mzize, Mzize akataka aka mimi sio mchoyo, akampa Pacome akamalizia. Dakika 45 Pacome akiweka goli lake la pili na la tatu kwa Yanga, lakini kwenye ufungaji sasa anakuwa na magoli 5 sawa sawa na Dube pamoja na Mzize.
Goli la tatu kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 26 Pacome Zouzoua.
Hamidu Msheri Aucho anapiga mpira mrefu kwa Kibwana Shomari. Kazuri Makame. Kibwana tena. Dube ameweka kwenye njia sasa kule kwa Pacome. Pacome Zouzoua anaingia mwenyewe ndani ya boksi. Pacome 4. Utaratibu wa 4-4 bado unaendelea. Walianza Prison, wakaja Dodoma, sasa ni Fountain Gate. 4. Wananchi wakinyanyuka wakifurahia zawadi za mwaka mpya zinazotolewa na wachezaji wao. Alichomoka kwa kasi kubwa Pacome Peodoh Zouzoua akaipangua ile goalkeeper, lakini iliporudi beki akaamua kuimalizia mwenyewe kwenye nyavu. Katika harakati za kutuliza Pacome, mpira ulivyopigwa ule ulidunda nje. Kwa hiyo goli ni on goal, na hili inakuwa goli la pili kwa Yanga Mpinzani kujifunga. Bahati mbaya wote wanakuwa ni mabeki wa kulia. La kwanza lilikuwa dhidi ya Simba, Kevin Kijili akijifunga, beki wa kulia wa Simba.
Goli la kujifunga lenye faida kwa Young Africans.
Na hili beki wa kulia wa Fountain Jackson Katagashiga naye.
Sasa Young Africans 4, Fountain Gate FC.
Yanga bado anaongoza kwa magoli 4-0 wakiwa wanafunga duru la mzunguko wa kwanza, mchezo wao wa mwisho pia kwa mwaka huu. Mzunguko wa pili wenyewe watauanza mwakani. Ametoka golikipa, mpira huo huo huo, chuma! Mpira umeenda mdogo mdogo kama utaki. Clement Francis Mzize ameona hizi nne nne hazitoshi, sasa anataka kuanza tano tano, likiwa ni goli lake la sita kwenye msimu huu, na sasa yeye ndo akiwa top scorer wa timu ya Yanga. Goli la tano kwa Yanga, goli la sita kwake yeye, akibakiza goli moja tu kuvunja rekodi ya msimu uliopita, kuifikia rekodi hiyo ambapo alifunga magoli 7.
Goli la tano kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 24 Clement Mzize.
Alijitahidi kwenda Lao Omari Makame, tackling akajikuta anafanyia ndani ya nyavu, akionekana kuwa na mwendelezo mzuri.
Sasa Young Africans 5, jezi nambari 16 Eli Mokono ameingia mchezaji jezi nambari 26 Daniel Joram na mchezaji jezi nambari 39 Mudrik Abdushen.
Alijitahidi Laura Makame, lakini wapi, kipa aliingia na uoga ule wa kutumia mikono, maana alikuwa tayari nje ya 18. Salamu za 5-5 zimeanza kutoka huko.
Double substitution for Fountain.